Yaliyopita kwenye Sisi ni Wachawi.
Sio kwa hiki ninachokiona.
Bibi, huyu si
Epo, mbona kama uko sawa, nini shida? Mbona unkuwa hivyo?
Nahisi atakuwa amepata degedege la ukubwani.
Shoga yangu, naona hujanipa mrejesho tena kuhusu kakaangu.
Mamisha, kuhusu hilo jambo la kumrejesha kaka yako, kiukweli ni gumu sana. Tena ni gumu haswa. Alafu kwa mimi peke yangu sitaweza kukusaidia. Ni bora hilo jambo lingekuwa ni jambo la kawaida. Lakini kumbuka hayo mambo ni kuhusiana na mambo ya kichawi. Unajua hilo?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi siwezi. Labda nikuunganishe na mganga wangu mmoja hivi anaitwa Punyeto. Huyo mganga mimi namwamini sana kwa sababu kashanisaidia sana. Huenda yeye anaweza akakusaidia, lakini kwa mimi sitaweza.
Mganga tena?
Sasa unashangaa nini?
Epo, unajua kabisa mimi na mambo ya mganga hatuendani hata kidogo. Alafu unataka unipeleke huko. Unafikiri kama tukienda huko itakuwa sawa ama tutaongeza matatizo zaidi?
Wewe unataka kusaidiwa hutaki? Sasa sikiliza bwana. Kama ukitaka kusaidiwa utanifuata. Hutaki basi utajua mwenyewe.
Epo, basi sawa, twende.
Wenyewe. Wenyewe. Wewe nini unaogopa nini?
Ina maana hapa ndo
Mganga Punyeto. Mganga Punyeto. Mganga Punyeto.
Karibia niwajambie. Mmekuja mna shida gani? Au mnataka niwafanye nini? Niwachane?
Hapana mganga, tumekuja sisi tuna matatizo. Tulia basi. Wewe kaka mtoto.
Msiogope. Nilikuwa nataka niwachane tu na kitana. Sasa basi, tukaeni chini mueleze shida zenu vizuri. Sasa mnaweza kueleza shida zenu. Na wasikiliza na kijiti mchomeko.
Mganga Punyeto, nimemleta rafiki yangu hapa. Yeye ana matatizo kidogo. Kapotelewa na kaka yake sasa hivi inapita wiki hajaonekana. Na amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ishia hapo hapo. Naelewa kila kitu. We bibie, kakako amemweka msukule. Tena wanampikisha, wanampakulisha na wanampakua.
Mganga Punyeto, mimi naomba unisaidie. Niko tayari kufanya chochote kile ili kakangu arudi nyumbani.
Sawa, nitawasaidieni, lakini kwa masharti.
Masharti gani hayo mganga? Naomba umsaidie rafiki yangu. Huyu ni zaidi ya ndugu kwangu.
Tulizeni vipele, siwezi kuwatajia masharti. Ngoja kwanza nikapime ili nijue yaliyomo yamo. Sawa, tutaonana baadaye.
Sawa mganga. Wewe nisubiri basi.
Tulia, Punyeto, nipo kazini.
Punyeto? Punyeto ndo nani? Umetumwa na bibi nini? Maana nywa chai kwa kuitana.
Bibi yako piskali tu na analiwa na masela. Masela yenyewe ni kama mimi.
Pisikali? Hivi unamjua bibi yangu vizuri eh? Mchunga mdomo wako utakuponza huo.
Tulia, mimi ndio mganga Punyeto, mzee wa kijiti mchomeko, niliyevuka bahari kwa kutumia makalio. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Nimekuja hapa kumaliza matatizo yote ya nyumba hii. Bibi yako hata uniambia chochote, bibi yako ni mchumba tu na lazima nimlambe kwapa.
Wewe Punyeto usinishirikishe kwenye ngoma yako. Bibi yangu mimi shokushugi, akija hapa na kukataa futi 100.
Kama una nguvu za kupambana naye, pambana naye, nitakuwa upande wako. Ila kama kurudi tu kama wengine, mimi sikuhesabii.
Tuliza pilipili. Nasikia harufu ya msukule.
Wewe mpuuzi nini wewe? Jidanganye tu, jidanganye tu. Hii kazi ya uganga imeingiliwa hii, mimi nakwambia tena. Huyu mganga shauri ni. Haya, tuendelee, utarudi tu hapa.
Hii si sukari. Wewe nionje kwanza. Ina nini? Ngoja niangalie mazagazaga ya kula kwanza kabla sijaenda kuangalia kitu chochote kile. Jamaa wanakula.
Unajichekesha nini?
Nilikuwa naosha vyombo.
Nilitamani ubaki duniani, lakini naona siku zako za kuishi zimekwisha.
Naijua hiyo.
Hizi ni dharau za namna gani umekuja kucheza kwenye nyumba yetu? Siwezi kukubaliana na hilo.
Mpaka huku.
Mganga Punyeto, kwa nini unaingia kwenye nyumba za watu pasipo na taarifa?
Sasa nimependa kaka. Shobo tu na jando zimeniponza. Kusudi langu lilikuwa hata sio hilo.
Nakupa onyo. Endapo utaporudia tena, sitokuwa na msamaha na wewe. Na yoyote ambaye yuko nyuma katika swala hili, kichwa chake kitakuwa halali yangu.
Sawa mshua. Sawa mshua. Sawa. Baya mshua. Bwege ana bahati sana. Anakuja hapa anatamba. Ningemlamba unyayo au ningemlamba kwapa. Kuja kilingeni hapa anakuja kutamba. Ana bahati tu sijaoga, ningekuwa nimeoga leo angejua mimi nani.
Kweli kakako alikuwa ananipenda. Tena alikuwa ananipenda sana tu. Na ninajuta pia kwa nini sikuwahi kumpa nafasi.
Umekosea sana. Sasa kwa nini usingemkubalia tu kakaangu?
Mnastuka nini?
Hapana mganga, tuko sawa.
Kweli upo sawa na wewe?
Ndio niko sawa.
Acheni uoga. Kwani majasiri. Siku zote ngoma ukivalia kibwebwe lazima uicheze.
Kiukweli ni bora hata umekuja mganga. Nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu lile swala la mpenzi wangu Main na ambaye ni kakake na rafiki yangu hapo. Lile swala limeishia wapi?
Jambo lako linawezekana. Lakini ile nyumba wote ni wachawi. Kuna shida kubwa sana katika ile nyumba.
Lakini mganga, si ulisema una uwezo mkubwa kuliko wao? Iweje leo unakuja unasema umewashindwa?
Sio kwamba nimeshindwa, ila nimekuja maiti tuelewane katika masharti yangu.
Masharti tena? Mganga, kwani si tushaongea nayo mambo yameshaisha sasa hivi tumemaliza?
Bado hayajaisha. Hebu sogea nikunong'oneze.
He, mganga, unataka kutoka na rafiki yangu? Ka.
Mganga, kweli unanipenda? Sasa basi, kama unanipenda, hakikisha unamtafuta ndugu yangu popote alipo na unirudishie. Ukishanirudishia tu, naahidi nitakuwa na wewe.
Sawa. Nitajua nini cha kufanya. Kwa hivyo vyote niacheni mimi.
Sawa. Aisee, haki ya Mungu. Huyu mganga mimi ataniua. Yaani huu mwaka mpaka ukiisha nitakuwa nimenyooka. Yaani nitakuwa nimenyooka haswa.
Punyeto, mbona unanifuatilia?
Usiniogope. Nahitaji mimi na wewe tuungane.
Tushirikiane kwenye nini? Kama ni hilo mimi hapana, maana uchawi nimeukataa tangia kwa bibi nyumbani.
Nahitaji tumtoroshe yule ndondocha alikuwa nyumbani kwenu. Na najua yote inawezekana.
Hapana Punyeto, nilishakwambia tangia mwanzo kwamba mimi siwezi. Na isitoshe bibi yangu ni mkali sana na ana roho mbaya. Na popote ninapoenda na yeye yupo. Kama sio yeye basi mjukuu wake. Kiukweli hapana, sitaweza.
Acha uoga mtoto wa kiume. Hii sio ombi, hii ni lazima. Na ukikataa na kupiga kijiti mchomeko.
Unaongea hivyo kama nani wewe? Na nilikwambiaje kufuatilia masuala ya familia yangu? Nadhani hatufahamiani vizuri, si ndio? Na wewe nilikwambiaje masuala ya kufuatana na huyu?
Mimi sijamfuata, yeye ndo kanitokea mimi.
Kimya! Umekimbia eh? Sawa.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kuangalia video inayofuata.